Yani sasa hivi hatuna budi na jambo la msingi ama ambalo pia wananchi kwa ujumla katika taifa letu la Tanzania ni la msingi sana kuendelea kuzingatia. Sasa hivi tunachotakiwa kufanya kama kauli mbiu ni kuendelea kumwombea kiongozi wetu Paul Makonda, Baba Kegan. Of course ni taarifa ambayo watu wengi sana wamekuwa wakiipata na kuweza kuipokea vizuri kabisa kwamba cha msingi kwa sasa hivi ni kuendelea tu kumwombea kiongozi aweze kurejea katika majukumu yake ya kila siku, kwa sababu kumekuwa na hofu za hapa na pale kwa wananchi. Hilo pia ni jambo ambalo pengine limeweza kuletwa kutokana na ule upendo mkubwa sana ambao wananchi wako nao kwa kiongozi ambaye ni mkuu wa mkoa wa Arusha, lakini pia amekuwa na influence kubwa sana na convincing power kwa wananchi. Hapa tunamzungumzia Paul Makonda. Hili halina ubishi, na ndio maana kwa sasa hivi kauli mbiu hata kwa vyama pinzani na hata kiujumla, maana yake cha msingi ambacho tunatakiwa kuweza kufanya ni kuendelea kucomment kwa kuweza kumwombea, lakini pia hata unapokuwa peke yako na hata unapokuwa na jirani yako, manake pia usisahau pia kuweza kumweka Paul Makonda katika maombi yako. Tunajua ni binadamu na hakuna binadamu aliyekamilika. Always wazungu wanasema no one is perfect, na huwezi kuwa perfect kwa 100%, 100%. Yani hili haliko, manake hata kama ana madhaifu yake, lakini amekuwa na almost makubwa sana ya kuwa na ubora wake, na hili linazidi kufanya wananchi waendelee kumwamini na waendelee kumwombea aweze kurejea katika majukumu yake ya kila siku. Yani mpaka sasa hivi ni kwamba kikubwa katika taifa ni kumwombea tu Paul Makonda. Hili ndo la msingi na ambalo litaendelea kutufanya lakini pia kutoa taharuki katika mitandao ya kijamii. Hii ni Hatuboi Media, the best thing to do is ni kusubscribe, like and comment so to be the first one to get our update, and this is how we do.